Hata ukikutana naye utajua namna ya kumuita. Asanteni, karibuni sana warembo. Tutaanza nawe mrembo wa kwanza hapa. Huyu mrembo wa kwanza nadhani mmeona yake aliyopigilia leo sana kwenye wa leo. Nafasi unayo.
Amjambo kwa wote.
Hatujambo.
Kwa wasionifahamu, mimi naitwa Suzana Balondari aka La Princess. Na mimi pia mnaniona hapa ni mwanamemba wa Sisterhood.
Ndio.
Asanteni sana.
Jambo. Sisterhood, piga kelele. Mmependeza sana. Kwa majina naitwa Mwavita Hussein. Mimi ni mshauri wa Sisterhood. Tena nimefurahi sana kuwaona, mmependeza sana. Sina mengi ya kusema lakini asante kwa kuja.
Hamjambo kwa wote. Hatujambo. Kwa majina naitwa Salma, mimi ni mwanamemba wa Sisterhood.
Hamjambo wote. Kwa majina naitwa Fatuma. Okay. Kwa majina naitwa Fatuma Alfani, mimi mwanamemba wa Sisterhood na tena ni kama vile mpelelezi wa group. Asante.
Za jioni. Mimi kwa majina naitwa Monica Skuru Ramadhani Hussein na mimi ni speaker wa Sisterhood.
Amjambo. Hatujambo. Mimi kwa majina naitwa Asia. Na mimi ni member wa Sisterhood.
Hamjambo. Hatujambo. Na mimi kwa majina naitwa Zaina. Mimi ni mchunga hazina wa Sisterhood.
Hamjambo kwa wote. Hatujambo. Yeah, na mimi kwa majina naitwa Liliana na mimi ni mwanamemba wa Sisterhood.
Jambo kwa wote.
Jambo. Mimi naitwa Sara.
Yes.
Manager Bebea Group. Bebea Group. Mkitaka kusukiwa, niite.
Jamani, napendeza, napendeza.
Moda na fight ambapo perfume kwa.
Mimi niseme tu kwa majina naitwa Zawadi Manuel.
Kaka yangu ni
Pia ni mwanamemba wa Sisterhood. Yaani ukisikia Sisterhood, jamani tuko pale labda. Hatubanduki,
Ila sio kushika ila kwa na perfume. Kwa maana niambia nimwambie.
So nimeshukuru kwa uwepo wenu jamani, naona kapo nyingi nyingi ambazo nilikuwa sizijui, lakini kwa siku ya leo siambii, natazama tunakujua. Mungu awabariki sana. Asante.
Hamjambo jamani. Hatujambo. Mimi kwa majina naitwa Georgette na mimi ni mwanamemba wa Sisterhood. Niko mwanamemba wa Sisterhood na mimi nafurahi kuwaona nyote mmefika kwa siku ya leo kutupongeza, tunashukuru sana.
Ekolo yombose.
Sasa sikileni. Bongo endelea.
Sijui Kiswahili. No Swahili Kibembe. Ekolo yombose. Na mwapendeze. Kwa majina ni Kiobochi Tunda alimaarufu Aisha the Boss Lady.
Ona contact ine. Ah,
Hamjambo kwa wote. Hatujambo. Sherehe oye! Sherehe oye! Kwa majina naitwa Eto na mimi ni kwa majina naitwa Eto Biloko. Na mimi ni mwanamemba wa sister yangu. Asanteni sana.
Sherehe oye! Sherehe oye jamani! Kwa majina naitwa Josephina na mimi ni mwanamemba wa Sisterhood.
Wow. Yaani leo ni usiku wa kipekee sana.
Hatari sana.
Yaani kwa namna hii, namna hii,
Balaa zito.
Nitaomba wanakamati wangu wa Sisterhood waje hapa mbele. Namna hii.
Okay.
Tunapita tu hapa mbele namna hii.
Leo mtawafahamu leo.
Namna hii. Usiku wa leo kama tulimisi masista kuwa ni wawili au watatu. Lakini ni timu yetu ambayo imetosha kabisa na hawa ni sisi. Na sisi ndo.
Okay.
So right now nitaenda kuintroduce hawa watu, na kama nilivyoanza kuambia mwanzoni ni kwamba hapa kwenye Masisterhood kuna vipaji vingi. Na vipaji hivyo hatuwezi kutamani watu wa mtandaoni ndio wao wa kwanza kufaidi.
kabisa
Lakini kwa nyinyi hapa wana Lexington, hapa kuna vipaji vya kusuka, vya kushona, vya utangazaji, upelelezaji,
Ate.
Nataka unisikilize kwa makini. Uchezaji wa mpira.
Tena Neema.
Masista wana vipawa, trust me.
Kabisa.
Yaani mimi hapa nakwambia siri ya Sisterhood. So now hapa ni kamati yangu, naita kamati ya nguvu yule pale, na kila mmoja nikikutambulisha kama huyu ni nani na kazi yake ni nani, na kwa upigie makofi kwa sababu kazi wanaoifanya usiku na mchana ni kubwa mno.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Huyu hapa anaitwa Miss the Boss Lady, napenda kumuita Boss Lady.
Aisha the boss.
Piga kelele moja kwa the boss.
Asante sana, asante sana.
Boss Lady yeye ni mshauri wetu kwenye Sisterhood nzima. Nadhani mnajua jinsi gani ilivyokuwa ngumu kuwashawishi wasichana washawishike na msichana mwingine, it's not that easy.
Advisor.
Kwa anatumia muda na nguvu na vitu vingi sana ili aweze kutushawishi. Kwa ni mshauri wetu na anafanya vizuri sana kwenye hili kundi letu la Sisterhood.
Naam.
Huyu hapa ni mchunga hazina wetu. Huyu hapa ni mtu ambaye anaongelea kitu hela. Nadhani unajua hela ni sumu, si ndio?
Kabisa.
Hela ni kitu hatari sana kwenye dunia hii. Lakini huyu binti amekuwa mwaminifu sana kwenye hii timu. Sana tena sana.
Kabisa.
Kwa siku ya leo nina kila sababu ya kumshukuru. Anaitwa Mrembo Zaina. Yeye
Hey, makofi kwa Zaina. Mpe maua yake. Hatari.
huyu hapa, huyu mrembo anaitwa Mrembo Monica. Napenda kumuita Omalecha.
Hai.
Omalecha yeye ni spika wetu, japo ana sauti ndogo, lakini yeye ni spika wetu mzuri sana. Yaani usiku na mchana she's ready to send a message, she's ready to drop new information.
Naam.
Yaani yuko tayari kwa mambo yote, but she's very active. So nina kila sababu ya kumshukuru hapa na nitataka kila mtu ampigie makofi.
Mpe maua yake tafadhali. Asante sana. Aha.
Sijamuona mrembo Zawadi hapa. Zawadi yuko hapa? Okay, asante. So, nakuja hapa. Huyu hapa anafanya kazi kubwa sana kwenye Sisterhood.
Aha.
Nadhani watu waliofika mapema hapo waliona hata alikuwa anashughulika pamoja na mimi.
Okay.
Kama ulivyomwona anapopirikika hapa, hivyo hivyo hata kwenye grupu, hivyo hivyo hata kwenye mipango yetu mingine anafanya hivyo hivyo.
Kabisa. Kabisa.
Nitataka mtu mmoja ampigie makofi kwa kazi yake.
Makofi mazito. Asante sana. Asante. Hatari.
Sema asante.
Asante.
Mashallah.